Hayo yakijiri kwa mara nyingine tena katika kipindi cha takriban wiki moja, Rais William Ruto amewakemea vikali wanaopinga sera na mipango yake, akiwaita wenye maapuza na wasiojua kitu. Mpango wa serikali wa chanjo kwa mifugo nchini ulikumbana na pingamizi, ukishukiwa kuwa Kenya imefanywa kuwa uwanja wa majaribio kwa chanjo za kigeni ambazo zinaweza kubadilisha maumbile ya wanyama. Rais amesema kwamba wanaopinga wamepagawa na mapepo wasijue chochote kuhusu mipango hii endelevu ambayo yeye anaipigia debe. Huyo hapo mwanahabari Laban Shaban na taarifa hiyo kwa kina.
Nimekubaliana na hawa waheshimiwa.
Yaonekana kuwa wanaopinga sera za serikali ya Kenya Kwanza kutimiza ajenda walizowauzia wananchi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 wameendelea kumgusa Rais William Ruto pabaya.
So anybody opposing vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad and unreasonable and possibly stupid.
Rais alirusha kauli hii akipigia debe mpango wa serikali kutoa chanjo ya lazima kwa ng'ombe milioni 22 na mbuzi na kondoo milioni 50 kote nchini. Lengo la serikali likiwa kuimarisha afya ya mifugo na kupanua mawanda ya soko lake kimataifa.
We are going to carry out this vaccination because it is the right thing to do, because we need to take charge of disease control and open up markets for our animal products. And we are going to use vaccines that are produced by Kenya.
Yamkini hii haitakuwa mara ya mwisho kwa rais kupandwa na mori na kurusha maneno makali kwa wapinzani. Imedhihirika kuwa ajenda zake zinaendelea kupingwa na sehemu ya wananchi pamoja na mrengo wa upinzani. Ni majuzi tu rais alikasirishwa na pingamizi anazoshuhudia alipokuwa katika ziara ya Pwani.
Hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni,
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ni miongoni mwa viongozi ambao wamekuwa wakiongeza kuni kwenye moto wa kuweka serikali katika mizani.
As a people's loyal opposition, we reject these experiments in toto.
Akitetea utoaji chanjo kwa mifugo zaidi ya milioni 70 nchini alipokuwa katika kongamano la viongozi wa jamii ya wafugaji kaunti ya Wajir, rais alisema hata mifugo wake mwenyewe hawatasazwa.
today we are selling vaccines to other countries. And I want to tell livestock keepers, starting from myself, because among the livestock that is going to be vaccinated is my own cattle.
Alipopasua mbarika kuhusu shughuli ya chanjo nchini mnamo Novemba, kiongozi wa nchi alidokeza kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 1 ili kuongeza idadi ya mifugo baada ya kiangazi kusababisha maafa ya wanyama kaskazini mwa Kenya.
Allow me now to invite
Laban Shaban, NTV,